Kaimu Mkurugenzi Rasilimali Watu na Utumishi, Saleh Daud Makame, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi katika wiki ya huduma kwa wateja katika hafla iliyofanyika ofisi za makao makuu ya ZSSF Kilimani Mnarambao, amesema huduma kwa wateja ni nguzo muhimu katika mafanikio ya ZSSF kwa kuthamini mchango wa wanachama hadi wastaafu, mashirikiano, serikali na sekta binafsi wanatoa fursa adhimu za kuimarisha huduma hiyo kwa manufaa ya wanachama.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar unatambua umuhimu wa wateja wake, na siku hii au wiki hii ni fursa adhimu ya kuwashukuru na kuwasikiliza, tukiamini kwamba kupitia ukaribu wetu kwa wateja tunaweza kuimarisha huduma zetu na hatimaye kujenga uhusiano mwema kwa wanachama wetu. Aidha, katika wiki hii mfuko umethamini sana wateja wake kuanzia wanachama hadi wastaafu wetu, ambapo ndani ya wiki hii kuanzia siku ya Jumamosi ya tarehe 12 hadi Jumapili ya tarehe 13 pamoja na siku ya Jumatatu, kwa maana siku tatu hizo, wanachama wote wataweza kuingia katika viwanja kufurahia watoto Kariakoo na Tibirinzi kwa kutumia kadi zao za wanachama, na kila mwanachama anaruhusiwa kuchukua watu watatu na atapatiwa tiketi za pembea tatu.
Mkuu wa kitengo cha mafao Musa Yusuf Musa akifafanua mafanikio yaliyopatikana kupitia mfuko wa jamii amesema mfuko huo umefanikiwa kutimiza malengo ya kuweza kulipa wanachama zaidi ya bilioni 13 kwa kipindi cha miezi mitatu.
Mafanikio yetu ni pamoja na kuwalipa wanachama ambao wanastahiki kulipwa. Kwa sasa hivi imefikia kiwango cha kulipa bilioni nearly 13 kwa miezi mitatu tu. Haya yetu ni mafanikio kwa sababu pale ambapo wanachama wanaomba basi huwa tunaweza kuwalipa, na ndio maana naweza kusema kuwa kwa quarterly basi tathmini yetu inaonekana tunalipa kiasi cha bilioni 13 kwenda mbele. Haya yetu ni mafanikio makubwa kwa sababu pale ambapo mwanachama anajiunga na mfuko, matarajio yake hatimaye ni kuweza kulipwa mafao. Lakini kama hayo haitoshi, hayo ni mafao tu makubwa kama ya uzee, ulemavu na urithi, lakini tumekuwa tukifanya marejesho, yani refund, kwa wale wafanyakazi ambao wanatoka nje ya nchi. Kuna wafanyakazi ambao wanakuja kufanya kazi na hatimaye wanakuwa wanaondoka, wanakuwa hawarudi tena. Sasa nao kwetu sisi ni mafanikio kwa sababu pale ambapo wanaomba fedha zao basi tumekuwa tukiwalipa, na takriban naweza kusema kuwa kama bilioni sio milioni 700 huwa tunatumia kwa kila miezi mitatu kwa wale wanachama ambao wanaomba fedha zao kwa minajili kuwa wanaondoka Zanzibar na harudi tena.
Mkuu wa kitengo cha mafao ya muda mfupi Zainab Rajab Baraka amesema kazi kubwa ni ya kulipa mafao kwa wanachama ambayo ni stahiki, kwa pamoja na kuwashauri wanachama kufika katika vituo husika ili kujua ulipaji wa michango yao.
Kitengo hiki kina kazi ya kulipa hayo mafao matatu ambayo ni mafao ya muda mfupi, na kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba mafao yanalipwa kwa wakati. Kwa wanachama ambao wamepata ajali kazini, wakiwa kazini, kwa maana ndani ya mazingira ya kazi, aidha anakwenda au anarudi kazini, au wamepata maradhi ambayo yanatokana na kazi, ZSSF inalipa hayo mafao. Lakini kwa wale wamama ambao wanajifungua na wamepata sifa za kulipwa hayo mafao ya uzazi, pia wanalipwa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini kuna mafao ya kukosa ajira ambayo haya yanawahusu wanachama ambao wamepoteza ajira zao kwa kumaliza mikataba au kwa kufilisika kwa kampuni, kampuni zao zimefungwa, taasisi zao hazifanyi tena kazi, na wamefikisha michango ambayo inastahili kufanyiwa marejesho au kulipwa ili fao la upotevu wa ajira, basi ZSSF inalipa hayo mafao. Na kwa kipindi cha 23-24 ZSSF tumefanikiwa kulipa hayo mafao kwa sababu mafao haya mawili yameanzishwa mwezi wa 7 mwaka 2023 ndio tumeanza kulipa, na hadi sasa tumeshalipa mafao haya ya kuumia kazini ambayo ndio yalianza mwaka jana. Tumelipa wanachama zaidi ya 100 na zaidi ya wanachama 100, lakini tulipokea maombi ya mafao zaidi ya 160. Kwa hiyo kadri siku zinavyosonga wanachama bado wanazidi kufahamu kwamba ZSSF inatoa haya mafao ya muda mfupi na ni stahiki yao. Basi ZSSF tunajivunia kwa kulipa haya mafao na kwa kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja, tunawashauri wanachama wetu kufika Katika maeneo ambayo yameainishwa ambayo tutakuwa katika kutoa huduma kwa wanachama wetu, lakini pia wasiache kufika katika taasisi zetu za kanda, kwa maana kwa upande wa kaskazini, upande wa kusini, lakini pia kufika makao makuu kwa kujua jinsi michango yao inavyoendelea na inavyowasilishwa kupitia waajiri wao.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.